Na leo tazama jinsi corona inavyomuingizia mabilioni mtu tajiri zaidi duniani. Unapozungumzia matajiri wakubwa duniani, yani watu wenye mpunga mrefu, lazima uelewe kwamba yupo kiongozi wao ambaye yeye ndiyo bosi wa matajiri wote duniani, hata wale unaowajua. Hii imeandaliwa kwako na Sifaeli Po na imehaririwa na Azizi Hashim. Inaletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Global Publishers na inasomwa na Amini Likonde. Instagram inapatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Achana na hawa matajiri uchwara wenye pesa za kubadilisha mboga na vigari viwili vitatu na kamjengo cha kizushi mjini, alafu wanatamba mitaani. Mimi tajiri, mimi nina pesa. Na wazungumzia watu wazito levo za kina Bill Gates, Warren Buffett, Mark Zuckerberg na wengineo wengi. Sasa hao wote kiboko yao ni Jeff Bezos. Huyu ndiye mwamba ambaye katika ile top 10 ya mabilionea duniani yeye anashika nambari 1. Jamaa ana mkwanja mrefu asikwambie mtu, na inaaminika ndiye tajiri mkubwa zaidi kuliko wote duniani kwa sasa. Jina lake halisi anaitwa Jeffrey Preston Bezos, au kwa kifupi Jeff Bezos. Huyu ndiye mmiliki wa kampuni ya Amazon ambaye inajihusisha na biashara ya vitu mbalimbali kwa njia ya mtandao, ikiwa na makao makuu yake Seattle, Washington nchini Marekani, lakini ikifanya biashara zake duniani kote. Wakati dunia ikiwa inapitia kipindi kigumu sana kwa sasa, ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona ukiwa umeichakaza dunia vibaya sana, watu wakiwa wanazidi kupoteza maisha kila leo, wagonjwa wakiongezeka, biashara nazo zikifungwa na uchumi wa dunia nzima ukisimama. Naomba nikuulize swali. Hivi ungetegemea doni kama Jeff Bezos angekuwa amejifungia kwenye hekalu lake akiendelea kula maisha akiogopa kuambukizwa corona? Lakini picha lipo tofauti kabisa kwa ground. Wakati wa bongo wengi tukiendelea kupiga mbonji vitandani mwetu kwa kisingizio cha corona, jamaa anaendelea kupiga kazi saa 24 siku 7 kwa wiki. Yaani tajiri wa matajiri anaendelea kupambana usiku na mchana, wakati wengine wamejifungia ndani kwa hofu ya corona. Kwake yeye imekuwa ndiye fursa ya kupaa zaidi kiutajiri badala ya kukubaliana na ile slogan ya stay home. Sasa sikia hii. Juhudi za Jeff Bezos zinafanywa wakati ambao mabilionea wengi wakizidi kufilisika duniani kote. Mwamba anazidi kung'ara kila kukicha. Unaambiwa tangu janga la corona lilipoanza utajiri wake umepanda kwa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 24, zaidi ya shilingi trilioni 55 za Kitanzania, ikiwa ni ongezeko la takriban asilimia 20 ya utajiri wake unaofikia dola za Kimarekani bilioni 138. Na pengine unaweza kujiuliza, huyu jamaa mchawi nini? Kwa nini mpaka matajiri wa kikinga wanafilisika, halafu yeye utajiri wake unazidi kupaa? Siri yake ni moja tu, ameutumia ugonjwa wa corona kama fursa kwake, na sasa anachekelea mafanikio makubwa aliyoyapata katika kipindi hiki cha robo ya kwanza ya mwaka, yani mwaka wa 2020. Kufuatia mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Marekani yenyewe kutangaza marufuku ya kutoka nje au maarufu kama lockdown kwa wananchi wake ili kupambana na maambukizi ya virusi vya corona, watu wengi waliachana na utaratibu wa kufanya manunuzi uliozoeleka wa kwenda nje kwenye maduka makubwa au supermarket, na biashara ikahamia kwenye manunuzi ya mtandaoni, ambako kwa kipindi kirefu Amazon ilikuwa imejiwekea heshima kubwa kutokana na jinsi wanavyoweza kupokea fedha ya mteja na kumfikishia mzigo unaotaka, tena kwenda sehemu yoyote duniani, kuanzia vitabu, CD za muziki na video, bidhaa nyingine mbalimbali zinazopatikana kwenye maduka ya kawaida mpaka vifaa tiba. Jeff akaona sasa huu ndio wakati wa kung'ara. Wakati wengine wakipunguza wafanyakazi, yeye aliajiri wafanyakazi wapya 100,000. Akahakikisha kila kitengo kinafanya kazi kwa ufanisi wa juu. Oda za wateja waliokuwa wakihitaji bidhaa mbalimbali kutoka lockdown na wale wa karantini zikaanza kufurika kwa kasi. Ndani ya muda mfupi tu alilazimika kuongeza wafanyakazi wengine kwa sababu waliokuwepo walionyesha kuzidiwa. Oda zilizokuwa zinatolewa kila siku na wateja mtandaoni zilijaa, zilifika ukomo. Na changamoto kubwa ikawa ni usalama wa wafanyakazi hao waliokuwa wakiendelea na kazi wakati wa corona, tena ikiwa imepamba moto maradufu zaidi. Mara kadhaa wafanyakazi wake waliandamana wakitaka kuboreshewa mazingira ya kufanyia kazi. Akawa anazishughulikia changamoto zote haraka iwezekanavyo. Hatua zilizokuwa zinachukuliwa zikawa ni pamoja na kuhakikisha wafanyakazi wote wanapimwa joto kabla na baada ya kuingia kazini. Wakiwa kazini wanakaa umbali wa mita 1. Ofisi zote zinapuliziwa dawa ya kuua virusi vya corona na taratibu nyingine za kiusalama. Biashara ikazidi kuchanganya. Wakati Jeff Bezos anakula kuku kwa mrija, mataifa mengine yanaendelea kupambana na kunawa mikono, kutumia sanitizers, bila kusahau kuvaa barakoa. Na ndugu yangu, nikwambie tu kwamba barakoa ni kitu muhimu sana kwa sasa.
Na kama hauna mishe basi endelea kukaa nyumbani. Wale ndugu zangu wanaoshinda mitandaoni naamini wanaenjoy sana vichekesho kutoka kwa Idris Sultan. Bila kumsahau Haji Manara ambaye juzi juzi alisema kwamba faida mojawapo ya kuvaa barakoa ni kwamba unaweza ukapishana na mdeni wako. Yaani barakoa imekuja kuzua utata. Mambo hayo. Hii imeandaliwa kwako na Sifaeli Po na kuhaririwa na Azizi Hashim. Imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Global Publishers. Bila kusahau akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesomwa na Amini Likonde. Instagram inapatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.